Ilikuwa hapa hivi kwa story ya corruption.
Yes.
Kutoka Ruto aingie kwa kiti, zile corruption zenye zimekuwa.
In fact, I've seen today kuna mtu sijui, sijaangalia jina, as in I didn't pay attention to it. Anasema ati Nancy Gathungu, huyu nani? Auditor, nitoka auditor.
Auditor General.
Anasema ati kuna venye anatumika kisiasa.
Interestingly, na kuna ulikuwa umemention hivyo hata mapema kabla tuanze that mpaka budget ya State House ime double.
Ime double. Ime double.
Hapa kuna corruption, my friend.
Maziwa.
Hapa kuna corruption.
Na ujue ina double. And these are billions of money. Do you know what is a billion? Kuna msee alisema eti per day these people will be using sijui how many millions per day. And of course unajua State House hakunaga activities every day.
Kuna mtu alimake joke akasema aje, wakati wa Uhuru kulikuwa na liquor shop. Kulikuwa na liquor store State House ndani.
Pale kulikuwa na lounge.
Kulikuwa na lounge imejaa pombe State House.
Yes.
Na unajua venye pombe ni expensive.
Pombe ni expensive.
Lakini Uhuru hakuwahi pita 6 point something billion expenditure ya State House.
Hakuwahi pita. Huyu sasa ni wa chai.
Na ni huyu sasa chai imekuwa expensive kuliko mpaka pombe. Jamaa anapiga double.
Hii chai gani hii bana? Kwani maziwa ni gani hii wanakunywa wase?
By all means unaweza sema unajua mpaka hii 10 point agenda kulikuwa na story ya wastage of public resources.
Aha, coffers.
Ukiangalia government ya Ruto, hakuna mtu ana need kukuambia Ruto is a wasteful president.
That is true. That is true.
Ruto is a president of wasting public resources.
I second. I second.
Ulisikia kuna siku hizi mpaka inasemekana unapata hata MPs wameanza kuwa victims wa hizi vitu. Una launch event ya kulaunch class ya 5 million, hii event inakula 20 million.
20 million.
Ama unapata ati sijui president anaenda kulaunch kitu ya ICT hub ya tuseme ya 30 million, lakini event unasikia ina cost 120 something M.
Yes.
It makes sense. He's a very wasteful president.
It makes sense.
Ati walimu wakienda kumtembelea State House wanatoka kila mtu na bahasha.
Bahasha. I think according to me, or rather according to how I can interpret that issue, Ruto is a person mwenye asha lose glory na wase, the support. And the only way you can get a support from people, of course, is to bribe them, give them money. If you give people money, they will worship you. Uhuru's budget haikupita 6 billion sababu he had nothing to prove. Yeye kazi yake ilikuwa inafanya, or rather kazi yake ilikuwa inaonekana. Unaona, na wazee walikuwa wanampenda. Hakufaa kujipendekeza kwa watu by kuwapatia pesa. Huyu wa saa hii ashachoma. Kuchoma lazima uite walimu uambie sijui tumeongezea sijui mabarua zao, sijui pesa, sijui nini nini. And by that ndio waamini wakitoka pale nje kuna brown envelope, right? Unaita washikadau wengine wa sijui Kiambu grassroots, sijui Nakuru, sijui wapi wapi. Ah, wote wanakam State House. Naona ulisikia huyu msee amechange State House ikakuwa ni kama it's a political arena, which is very wrong.
Hata story ya Nyota.
Nyota Fund.
No wonder the country is not appreciating Nyota.
Yes.
Ukiangalia the feedback of the country towards Nyota ni mbaya sana, kwa sababu pia unaleta tuseme umekuja tuseme Kiambu, tuseme hapo Kiambu Primary, hiyo uwanja.
And
Umekuja kuleta Nyota.
Yes.
Hiyo event ina cost more than zile pesa zenye umekuja kudisburse.
Unaleta. Yes.
Yeah, so hii Nyota imesaidia nini? Ni kama umereplace.
Hii ni kama kwa mfano, let's say we are having a journey. Let's say tunaenda Mombasa. Kwa let's say kutembelea watu fulani. Tuseme kutembelea wazazi ama something of sort. Ama kutembelea rafiki yetu. Tuseme huyu mtu tukienda kutembea budget yetu huyu mtu tunampelekea tuseme 20,000. Rafiki yetu tunamtembelea, it has been long. Tunampeleka 20,000. Kufika huko huyu mtu chakula zenye anatupikia, the hospitality inatumia 50,000. Hii 20K ni ya nini? Hai make sense.
Kulikuwa na haja gani yoyote?
Hai make sense.
So
Hii heri tu hiyo pesa hivi 50K angebakia nayo ajisaidia nayo.
si ndio? So wacha tuseme kwa kila kitu yenye Ruto waliagree na Baba, everything that they signed Hakuna kitu Ruto ameimplement.
Yes. Hakuna. Hakuna.
Hata mmoja.
Hakuna.
And it was very, very, very surprising kuona ati wakijipatia 8 out of 10.
8.
Performance yao ati wanajipatia 8 out of 10.
Kwani ni nini wamefanya hapa jameni? Ama unless mimi ndio sioni vizuri.
Leo kina Sifuna wamewapatia 1 out of 10. Na wanasema hiyo 1, hiyo 1.
Kwa nini? Sababu wako hai ama?
1 ni ati walikuwanga wanakutana. Si ati ni kwa sababu walikuwa na implement.
Hiyo hiyo ni ya meetings.
At least walikuwa wanakutana kukaa chini wadiscuss hiyo kitu.
At least. Kudiscuss hiyo.
Hata kama hawaja implement, kwa sababu ati mtu kama Babu Owino alikuwa anasema inafaa ikuwe negative 2.
Ah, true.
Out of 10 inafaa ikuwe negative 2.
Yeah. But because of the meetings, pia mimi nawapatia 1.
Lakini sasa honestly tuondoe tu siasa zote, tuweke siasa zote kando.
True. Yeah.
Tuende sasa kama sisi wananchi wa kawaida. Hapa kuna kitu imeimplementiwa kweli? Hapa hakuna kitu imeimplementiwa.
Hapa mimi sioni. Hapa kwa fight corruption, hapo sioni.
Hii hapa walicon baba, and it is sad mpaka wamemcon mpaka even in death. Juu kwa sababu baba angekuwa kuna hapa bado kulikuwa na point ya political parties zipatiwe pesa yao.
Up. Hazijapatiwa?
Hata one bob.
We.
Government ina owe ODM 12B. Hata kutoka baba adedi mpaka saa hii hawajawahi wekewa hata one bob. So bado tunarudi kwa point ya kuwaste. Hii pesa yenye unaona nini? Hii pesa yenye unaona hawa ODM wakitumia wakiwaste kabisa inatoka kwa state. Inatoka kwa state. So hiyo pesa yenye wase wametoa kama tax inapatiwa sasa ya kubrand watu kofia, t-shirts, alafu ukitoka
But lakini budget ikifanywa ile annual budget, si political parties pesa yao inakuanga hapo bado ama haikuangi?
inakuanga, lakini actually ni kama venye walikuwa wameagree pesa za counties ziongezwe zikuwe 400 and something billion, I guess 450 billion.
Sasa inaendanga wapi sasa hiyo pesa? Billion, yeah, true. 450, 60 hapo.
Hakuongezea, hawajapatiwa hizo. Haya, hata pesa za nini za shule za capitation, si ulisikia zinakuja za hizo miaka zingine, hazijakuja za hii nini mwaka. Hizo nini huko nyuma ni deni wamelipa za huko nyuma, lakini si za saa hii. Na mind you, ujue Ruto anaingia his last year as president, anaingia mwaka ya mwisho kwa sababu asha serve huko kutoka 2022.
Yes. Yes.
Sasa next year already is to nini ni election hiyo, huwezi count mahali this.
Ni election, campaign time. Hawezi count mahali hiyo.
Na mimi na agree na wale watu
Ya kufanya by the way, mwaka kufanya kazi ni huu. True.
mi na agree na wale watu wao wanasema Ruto atajitoa mwenyewe. Au need kuambiwa na mtu that Ruto amefail hapa, hakuna kitu amefanya.
Hau need kuambiwa.
Hii 10 point agenda ilikuwa ya kuguide at hii government.
Acha hivyo, niliona wakisema ati economy ati iko sawa. Wewe tukikuja hapa tumekula smoky. Smoky chwani.
Na pilipili mpaka tunauliza ni hii pilipili.
Smoky chwani.
By the way, hata Carol Omondi ameuliza aje, inasemekana that life has become even nini sasa iko at least iko at least.
Wanasema hivyo?
Akauliza ile pesa yenye ulikuanga nayo kitambo, zile vitu ulikuwa unanunua nazo, hiyo pesa unaweza nunua vitu kama hizo nayo sahi.
Yeah.
Kama zile pesa ulikuwa unanunua na 1000,
Wewe sasa umeniambia story ya mayai.
Ile sahi mayai moja ni 20 shillings.
Ni kifao. Mayai 20.
Mayai ni 20 shillings. Ujaona hata mayai ina trend leo. Sahii mtu anasema ati
Na economy iko sawa. Haina shida.
nitafutie connection. Ni kwa sababu hata mayai, unajua pia kuku, chakula ya kuku inaenda juu.
Yes. Ni expensive.
Kila kitu inaenda juu.
Everything is expensive.
Hii kipindi yenye nani alikuja nao mpaka ati sijui ya fertilizer. By the way, mimi kulingana na mimi ninakuanga maoni, mimi najuanga Ruto ni president wa kipindi.
Ni kipindi tu.
Ruto anakuanga president wa PR.